Zinaweka watu wetu katika hali hiyo. Your Excellency, karibu. I stand here nikikwambia kuwa as a founder member wa Wiper, the party is growing and we will grow it. Leo umekuja na imani utatupatia mwelekeo. Wote hawa wametulia, wanasubiri kukusikiza. Baada ya hapo, Your Excellency, tutakuomba tena twende specifically Taveta, kwa sababu leo mobilization ilichelewa kidogo, lakini ukitufungua baada ya hapa tutaendelea na chama kitakwenda mashinani. Hebu nione alama Wiper! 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 Komboa Kenya! Sasa nawaomba nyote kwa heshima na taadhima mwinuke, mupige nduru ya kumkaribisha kiongozi.
Thank you, thank you, thank you. Shukran, shukran. Tafadhalini walio na viti. Wazee mpo? Tele. Kurudi tena hapa Mwatate, hapa kaunti ya Taita Taveta. Angalia pale kuna Vuria Hills kule. Nadhani mvua itoe matamshi yangu kabla ya wenzangu kuendelea na hafla hii. Kwa hivyo, Mheshimiwa mbunge wa Wundanyi, Mheshimiwa Mwashako, Mheshimiwa Mwashako kijana yangu, Mheshimiwa Abdi Chome, mbunge wa Voi, viongozi wa chama mashinani ambao sasa ni madelegate. Kwanza kabisa nitoe shukrani zangu kwa niaba ya wenzangu na timu ambayo tumeandamana nao kwa makaribisho yenye ukarimu mkuu sana. Nilisikia watu wa Wundanyi, Mheshimiwa Mwashako anasema wanakupenda vibaya sana. Tumeona haya mapenzi ya kukaribishwa kwa roho changamfu, roho ya ushindi. Kwa hivyo tumekuja leo na unaona tukija tena tukutane na delegates leo, tuelewane kindani. Mko tayari? Mko tayari tuelewane? Kwa hivyo lugha yetu, hata naweza kuongea, hata niongeze Kitaita, Kikamba, sijui. Nikiongea tu vile nitaongea, naomba unisikilize. Kwa sababu, sorry, nafasi nyingi, kazi zenu, wengine tumefahamishwa wafanyabiashara, mkaja wana bodaboda, kina mama mboga, mkaja. Ni kina Eliud Mwamunga. Wao niliwapata, wali tayari wametangulia. Lakini hao wengine, sasa Wataveta na Taita wanataka nyimbo sana. Na wanaimba safi. Kumbukeni National Muungano Choir. Kiongozi yake alikuwa anaitwa nani? Boniface Muganga. Alipumzika. Tulikuwa na mzee came cabinet minister, mwimbaji hodari sana. Kulikuwa pia na marafiki wengine, mzee Marsden Madoka na wale wengine mnawafahamu. Last time alikuwa deputy governor Wa Samboja. Kumbukeni Samboja pia alikuwa kijana yangu, si ni kweli? Lakini yeye sasa sijui ako upande gani, bado tunamkaribisha. Kwa hivyo, hebu nisome taarifa kidogo hapa, na vijana naomba tu mkusikilize. Vijana sikilizeni tu, mwenye kuingilia pale awaachilie. Kumbe ni Mwashako. Mwashako hoye! Aachane na vijana, asiachane? Ndio wanisikilize, sio? Basi juzi hivi majuzi, kama mnafuata taarifa yanayoendelea na ukiri katika national level, mumeona juzi maajabu iliyotokea kule upande wa Kikuyu constituency. Tena mara nyingine, polisi ambao wanaona kama wanamfanyia jambo la busara mkubwa wao, Rais wa Jamhuri Mheshimiwa William Ruto, wanakuja tena na silaha za kutosha, wananchi wapigwe ndio machozi itoke, ndio wapatwe na hofu, watawanyike. We are calling that organized, state organized political violence. Nikiwa hapa, sijui ni wangapi watakubaliana na mimi nikimaliza kutoa, lakini ina umuhimu mkubwa sana. Kenya has witnessed an alarming escalation of politically instigated violence and intimidation. Wow. Mama ulionipatia, asante sana, ubarikiwe. Usione kama nimeidharau. Ni vile tu naona sasa this is serious business. This instigated political violence and intimidation. This must be called out for what it is. Yaani hawa wananchi they're mistaking Kenya for Haiti. This is Haiti militia style goonism. And it has no place in a constitutional democracy kama Kenya ilivyo. We call on the international community to take note of the deteriorating democratic space in Kenya and to formally condemn these acts of political violence and hooliganism. Kesho Jumatano, mimi na wenzangu United Alternative Government tutatoa taarifa kesho Nairobi, na hiyo taarifa itakuwa kali, kwa tutakuwa tukiuliza marafiki zetu ulimwengu mzima wajitokeze, waseme William Ruto ameshindwa na kuongoza nchi ya Kenya ambayo ni nchi ya kidemokrasia. Wangapi wanasema ameshindwa? Wangapi wanasema ameshindwa? Aende asiende? Aende asiende? Ni one term, si one term? Harambee! Kweli. Ai, ai, ai. Nikisema Wiper, komboa Kenya. Wiper. Mko tayari nyinyi Wataita na Wataveta kukomboa nchi yenu? Sababu hii ni nchi yenu, hamna kwingine ya kwenda. Ama nyinyi ni Watanzania? Nyinyi ni watu wa Taita Taveta? Ingawaje mnaheshimu pia majirani zetu. In established democracies, there are consequences for leaders who preside over repression. I know, for example, President Macron, President wa Faransa, amemuinvite William Ruto ati akarepresent Afrika katika kongamano la G7 katika mji wa Ufaransa uitwao Evian mwezi Juni mwaka huu. Hatua kama hiyo, such a step, President Macron would send a clear and principled message that the international community does not reward actions that undermine constitutionalism and threaten a return to authoritarian rule. A government that deploys goons against its own citizens forfeits its moral authority to represent Kenya at the world stage. Ni kweli, si kweli?
To our WPF members, both elected leaders and aspirants, I want to say this. We must hold ourselves to a higher standard. Do not use goons to disrupt your opponents. We cannot condemn wrongdoing nationally while tolerating it internally. Compete fairly. Lead with integrity. Show Kenya what true leadership looks like. And I can say to you in these two brothers here, kijana moja wangu na ndugu yangu Abdi Chome, I see people who have learned the spirit of servant leadership, utumishi kwa wananchi. Sio mtu mwenyewe kujipendekeza, lakini kutumikia wananchi ambao walimchagua. Kenya is witnessing a new and dangerous form of political suppression. The systematic bribery of citizens through the buying of national ID cards to block them from voting. Let us be clear, this is not politics, this is electoral sabotage. Those who cannot win the trust of the people are now attempting to buy their silence by taking away their right to vote. It is a direct attack on democracy and the sovereignty of the Kenyan people. This is happening at national and county level. At the county level, this practice will deny not only your opponent votes, but me as your presidential candidate. Na nikisema hii nasema kwa ujasiri mkubwa. Tarehe 10 mwezi Oktoba mwaka jana, mimi ni to Kenyans, your ID, identity card yako, kipande chako, kadi yako, that is your voice. Hiyo ndio sauti yako. Usiuze and don't surrender it. Your vote is your power. Please protect it and shoot William Ruto at the ballot mwaka ujao tarehe 10. Wangapi wako tayari kumpiga risasi moja ya kupitia kwa debe? Wakenya wanasema apigwe risasi kwa debe. Yeye kasema watoto Gen Z wapigwe risasi kwa miguu na wengi wakafa. Vijana wa Kenya basi wanasema na wao watarudisha, watalipisha kisasi kwa kumpiga yeye, sio kwa kichwa, lakini kwa ndebe. Wangapi wanaungana hiyo resolution kutoka hapa? Hebu angalieni upande wa elimu. It's time to return to what worked. Mimi wakati mmoja nilikuwa waziri wa elimu na nikaanzisha mpango wa Higher Education Loans Board. Watoto wa Kenya ambao walikuwa wanafuzu kwenda vyuo vikuu hawakuwa na matatizo ya kupata pesa za kukamilisha elimu yao, lakini siku hizi sijui inaitwa mrengo gani, watoto wawili ambao walifuzu kutaka kusomea shahada ya madaktari with A's, capital A, hawa hawakupata namna, wazazi ni maskini, nani atawasaidia? We are telling Kenyan parents we are ready to return to where it was. Mimi pia nilikuwa makamu wa rais wa Kibaki, si mnakumbuka? Wangapi wanakumbuka? Wakati ulikuwa na Kibaki tuanzisha free primary and tena compulsory. Mzee mmoja kutoka Nyeri alikuwa umri wa miaka 84, akaenda primary 1, alikuwa anaitwa Marube. Sasa siku hizi hajulikani. Mtoto akipita mtihani, yule amepita zaidi anapata E. Wamepindua maneno. Tulikuwa tunasema ukipata E umeanguka, sio? E ya Ruto ndio ati exceeding expectation. Oh, mambo gani haya? Ruto mwenyewe ameshindwa na kuexceed any expectation. Si namna hiyo? Kwa hivyo mambo tutaregesha mfumo wa elimu ambao watoto wetu wanaweza angalau kuamini, wasome mpaka waende vyuo vikuu, wazazi wasije wakadhulumiwa. When we form the next government, we commit to restoring and fully funding free primary education as a constitutional right from day one. We will reinstate fully funded free day secondary education, na kwa upande wangu hata elimu at the level of form 1 to form 4 watoto wa Kenya wasome bila kuulizwa karo. We will of course restore Higher Education Loans Board to its original mandate, ensuring every Kenyan with a grace can access universities regardless of their family income That tutafanya from day one. Sasa sisi kama serikali badala ambayo inangojea kuchukua hatamu za uongozi mwaka ujao, Mungu akituruhusu, we want to say Kenyans are suffering. Gharama ya maisha imekuwa juu sana. Ama hapa Mwatate iko afadhali? Iko sawa ama iko bado ngumu? Kumbuka mimi na ndugu yangu ambaye amelala, Raila Odinga, tulienda tukafanya maandamano mwaka wa 2023 na tulikuwa tunasema punguza gharama ya maisha. Badala ya kupunguza, hata leo hii nadhani waziri anahusika na kawi juu ya mafuta tuliingia, inazidi kupanda. Kwa hivyo mambo haya, the United Alternative Government and your government in waiting, and you have 482 days left. Yaani siku ambazo zimesalia mjikomboe ni siku 482. Je, mko tayari? Ama mnauziwa uoga? Wangapi wanasema hatuwezi kuuziwa uoga huku, uoga haiwezekani? We are ready to take over the leadership of this country. We are ready to lower the cost of living. We are ready to reopen schools to every child. We are ready to restore dignity to every Kenyan. Ruto amesema yeye atanajaribu kuunganisha Wakenya. Kile ambacho haelewi, na afadhali tumuonyeshe kutoka hapa Mwatate leo kwamba nchi nzima ya Kenya imeungana kwa sauti moja na kusema yeye hapaswi kupatiwa muhula wa pili, yeye ni one term. Huko anasema anajigamba, anaunganisha wananchi, wananchi wenyewe wameungana na kusema kwa sababu ameshindwa kudhibiti hali ya maisha na kuleta usalama. Hata usalama is a problem. Polisi wenyewe wanaandamana na wahuni. Wewe unaweza kuona polisi, muhuni ndio yule, askari polisi anamlinda badala ya kulinda wananchi na viongozi wao. Hii sasa ni kuonyesha wazi Bwana Ruto ameshindwa kabisa. Kwa nyinyi madelegate ambao wamekusanyika hapa leo, your role is critical. You are the bridge between leadership and the grassroots. Organize, mobilize, register voters. Wangapi hapa wamejiandikisha wako na kadi? Mimi Kalonzo niko na kadi. Je, wewe uko na kadi? Uko na kadi? Wenye kadi inua kidole, sema one term ya Ruto, one term. The change Kenya needs will come from communities like yours. Together, tutakomboa nchi yetu. Harambee! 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 Wiper! Wiper! Komboa Kenya! Komboa Kenya! Wacha nimalizie basi. Hiyo ni ile ilikuwa nimeongezwa, nimeandikiwa ingine na Ijal mimi mwenyewe, nikasema waweke hapa because this is formal. Hii ni tofauti. Nimeiandika nikasema iwe hapo so that tunaongea na Kenya kutoka hapa Mwatate leo. Wangapi wanafurahia kuongea na Wakenya wenzao kutoka Mwatate? Asante. Basi, hebu angalieni, hii ni katiba ya chama cha Wiper Patriotic Front. Na nyinyi ni wanachama. Wangapi wanachama wa Wiper hapa? Because kama ninaongea na watu wa wheelbarrow, mniambie. Hapa kuna wheelbarrow? Wangapi wanasema wheelbarrow ipotee kabisa? Kwa sababu yenyewe ni ishara ya umaskini. Ni kweli, si kweli? Yaani wewe ukifuzu kama daktari, kazi yako atakuwa unasukuma wheelbarrow. Utaweza hiyo kweli? Kwa hivyo sisi tuko hapa kupatia wananchi wa Taita Taveta na Kenya nzima tumaini, tumaini kwamba Kenya kamwe haitakuwa vile. Nyinyi hapa, 65% of the land mass, ardhi nzima ya Taita Taveta, 65% ni mbuga za kuhifadhi wanyamapori. Mnajua hayo? Wangapi wanajua hiyo? Ehe. Na ndio hapa Mwashaka akasema, Mwashako, Kwamba Ruto aliwaahidi, vumilia, aliwaahidi kwamba mtapata asilimia, is it 50-50 kutokana na income. Na wengine wanasema ni faida, wakageuza wakasema faida. Nani anajua kucalculate hiyo faida? It must from out of the total gate takings. Wananchi wa Taita Taveta, nyinyi ni wakarimu sana. Nyinyi mnajua kulinda wanyamapori. Mimi I grew up Mkamba, huyu Mkamba ndio nyamundi kiamba na yake ile. Yanasema nyamu ukiiona hawezi kuwa in position mara ya pili. Pigia hapo. Wakamba ni poachers. Hawa Wakamba naona ni poachers. Hata Reverend na Bishop anajua. Lakini nyinyi, you are not poachers. Nyinyi ni kama jamii wa Masai. Mnaishi na wanyamapori, mnajua kwamba ni future ya watoto wetu, lakini lazima na nyinyi ambao mnahifadhi mazingira ya hawa wanyama pori, na nyinyi mpate faida directly. Kwa hivyo yule ambaye atafanikiwa kuwa ni kijana yangu, ukifanikiwa kuwa gavana, mimi niwe president, tutarudi hapa. Sisi sio wadanganyifu. Sisi sio wadanganyifu. Naelewa shida hizi. Tena nyinyi wa Taita na Taveta mmekuwa wakarimu zaidi. Leo nimekuja niwaingilie kidogo. Mko tayari niwaingilie? Niwaingilie nisiwaingilie? Inawezekanaje ardhi zenu hizi zinachukuliwa na viongozi? Kila kiongozi wa serikali ya Ruto anapata ardhi hapa Taita Taveta. Waende asiende? Mtatea ardhi yenu, mtatetea? Wangapi wako tayari kutetea ardhi yenu? Njia moja ya kutetea ni kuhakikisha hawa wahuni ambao wanajileta wakijiita viongozi na ni wahuni. Ruto anaingilia mimi kwa sababu niko na ekari 200 mahali nunulia jamii ya Wakalenjin, watu wawili ambao walikuwa wamesaidiwa na Mzee Moi, iko Ukambani, nikanunua those 200 acres. Hapa Ruto amechukua ardhi ya Wataita na Taveta ekari ngapi? Ngapi? 7,000. Jameni, yaani nyinyi kina Mwashako. Jameni, jamaa hana utu. Wote hawa mawaziri wake kila mtu anakimbilia Taita Taveta. Mimi nataka niwahakikishie sina inchi moja ambayo mimi kama Kalonzo nasema niko nayo Taita Taveta, na sitaki, kwa sababu ardhi hapa ni Wataita na Wataveta. Kwa hivyo mimi nawapa ilani hawa, wacha mchezo. Anzeni kufikiria vile mtarudisha ardhi ya Wataita na Taveta ambayo mmeiba nyinyi wenyewe. Wangapi wananiunga mkono? Ndio nyinyi waungwana zaidi. Vile ambao mnaungwana kuhifadhi wanyama wetu, wanyama pori. Ungwana, mnapokonywa ardhi mkiona. Jameni, Mwashako umesikia maneno? Ndugu Chome umesikia maneno? Story ya Mzima Springs ambayo ingeleta maji isaidia hapa Taita na Taveta na ende Mombasa kwenyewe, wamekoma kuizungumzia kwa sababu hawana namna. Hawana namna. I've been to Mzima Springs myself. Na hiyo Mzima Springs ni maji yanatoka mlima Kilimanjaro, ina Mungu mwenyewe kwa maarifa yake, uzuri wake, akaona anufaishe watu wa Kenya na maji ya mlima Kenya ambayo yenyewe inatoka na theluji, ni zinaingia inatokea wapi? Mzima Spring. Hawa jamaa badala ya kusaidia wananchi na maji mpaka ifike Mombasa, kazi yao ni kuiba ardhi. Wameiba too much. I wonder how much is too much for anybody. Wangapi wako tayari kukomboa Kenya? Vijana hoye! Vile Wagwambe nakubaliana na Mwashako, sio yeye. Na wengine wanasema wasichana wale warembo zaidi wanatoka huku Taita Taveta. Hiyo ni kweli. Kenya nzima inajua hiyo, atambua sio? Yatambua watoto wetu warembo kweli. Lakini huo urembo usije Ukaonekana kama chombo cha kutumika, ndio nyinyi warembo wazuri, nchi yenu ndio hiyo inaenda. Ni lazima rais ambaye anasimamia Kenya nzima ahakikishe economic justice. Hapa ile ardhi ile ule utajiri ulioko hapa, alafu naambiwa nyinyi ni community, poor community. Wale wametajirika na ardhi na madini kutoka Taita Taveta, Kenya hii na ulimwengu mzima ni wengi. Wakati huu nakumbuka Samboja, who was my governor, tulikuwa tumekubaliana hapa kuwe na something testing ground ya kuhakikisha value addition, ikiwa Nairobi inatoka huku Taita Taveta, ikiwa na madini hayo yote, hayo ni mali yenu. Tutahakikisha hiyo mali mnaipata na inawasaidia. Yeyote ambaye anakuja na tajirikia hapa Taita Taveta kwa madini ambayo Mwenyezi Mungu aliwawekea hapa, na nyinyi pia mfaidike. Ama mwasemaji? Nyinyi mngekuwa the richest county. It should be the other way round. The richest county will be Taita Taveta in the next decade. Because mnakalia mambo yote. Najua mjui. Na naona kuna mvua. Sasa Ruto amesema anasajili katika katiba hii branch ya chama ni constituency kama hii, katibu na watu hao. Mkifanya hivyo mtakuwa umeleta chama chenu mashinani properly. Na nikisema hii nawaambia viongozi hawa ambao wako kwa bunge, wengine hamjatekeleza hii maneno ya katiba. This is why Ruto is taking advantage. Anaenda kwenu anasema, machief, nipatieni tu majina 25 katika polling station. Hapo mnapigia wapi? Mwatate Primary. Hapa watu wanapigia kura wapi? Watu wa Mwatate? Mnapigia wapi kura? Mwatate Primary. Hapo Ruto anasema apatiwe majina 25 bila wenyewe kuulizwa. Je, dini, misingi yoyote ile. Hata wengine ambao waendi kanisani lazima uwatumikie. Kwa hivyo nikija hapa ni lazima nikamilishe, ndio wenzangu nataka niwasikize na wasihi wenzangu tujiandae. Naona Taita Taveta itakuwa mfano wa chama chetu cha Wiper Patriotic Front. Kila mmoja wenu hapo ukirudi, kumbuka your polling station, anza committee pale na kuwe na ofisi katika sub branch ambao ni ward, kuwa ni branch ambao ni Mwatate. Hapa Mheshimiwa Patel PK, hapa ni kwako, si ni kweli? Huyu bwana amekuwa mwaminifu kwa chama. He became majority leader mpaka akafaulu, wakamuonea wivu, wakajaribu kumtoa. Wakikutoa huko, wananchi watakuinua. Watakuinua. So thank you for showing leadership. Finally, kijana Mwashako ni kijana ambaye ako na future Kenya hii. Ndugu yangu Abdi Chome, mjumbe wa Voi, ambaye alikuwa amejaribu mara moja mara mbili, sasa Voi ni zone ya chama cha WPF. Wangapi wanaamini hivyo? Na tutarudi wakati ya campaign, mtaniona nikionekana tofauti. Leo huyu Kalonzo mnamwangalia, akirudi atakuwa tofauti. Itakuja na wenzangu. Kwa mfano tutaanza tarehe 24 hapa, tutakuwa hapa Voi, timu yote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua tumpigie makofi. Atasema anakuja kusikiliza ground. Wale hawajui Mheshimiwa Gachagua ati wanamweka maneno machafu. Yeye ni mwanademokrasia. Yeye tumezunguka na yeye. Nimeona huyu jamaa anapenda watu yake sana. Wakati walisema ati mambo ya shares, ni hivyo tu alikuwa anazungumzia chama chake na Ruto wakati huo, UDA. Alikuwa mwanachama wa UDA. Sasa yeye ni DCP, anasikiliza ground. Atakuja hapa, mtamkaribisha. Atakuja pia Bwana Fred Matiang'i wa chama cha Jubilee. Atakuja pia ndugu yangu Eugene Wamalwa, leader wa DAP Kenya. Atakuja Justin Muturi aliyekuwa Attorney General wa Kenya na waziri na hata na speaker. Atakuja pia Sifuna.
Gen Z hai! Gen Z hai! Sifuna atakuja bila shaka. Sisi ni timu moja. Sisi ni wana Wantam. Si ni kweli? Wana Wantam hoye! Lakini kwa sasa kuna kazi muhimu anataka kusuluhisha ndani ya ODM. Ile ODM ya Raila na mimi tulianza ODM Kenya, tukagawanywa. Sasa hiyo nafanya tena hii. Imegawanywa, kuna ODM imenunuliwa na Ruto, lakini Sifuna wenzake wamekataa. Wakisuluhisha mambo hayo, bila shaka tutaungana pamoja. Si ni kweli? Kwa hivyo asanteni sana, naona mvua imekuja. Mungu alikuwa amenipimia tu nimalize tena niwaambie wangapi wanataka turudi? Asanteni.
Asante sana, Your Excellency. Niruhusu nimwalike Mheshimiwa Gavana mtarajiwa wa jimbo hili la Taita Taveta, Mheshimiwa Mwashako. Twende DJ.
DJ, asante. Sasa nilikuwa nangoja tu kila mtu apate shelter vizuri ili tuendelee na mkutano. Maanake tuko na viongozi wakuu sana wamekuja hapa.